Mtazamaji wa Global TV, leo tuna ripoti moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, ambapo tuna ripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo tuna ripoti taarifa ya Mfalme Zumaridi, ambapo kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 imeshindwa kuendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza baada ya mshtakiwa namba 38 kudondoka ghafla mahakamani dakika chache kabla ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa. Katika kesi hiyo, Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 84 wanakabiliwa na shtaka la kufanya kusanyiko lisilo na kibali. Tukio la mshtakiwa huyo namba 38 Mariam Julius kudondoka mahakamani lilitokea Septemba 19 saa 3:58 asubuhi baada ya mshtakiwa huyo kuanza kupiga kelele kisha kudondoka na kuanza kutoa mapovu mdomoni. Baada ya mshtakiwa huyo kutolewa nje, hakimu mkazi mwandamizi Cresensia Mushi ambaye anasikiliza kesi hiyo aliingia ndani ya chumba cha mahakama na kuuliza jopo la mawakili wa pande zote iwapo wako tayari kuendelea na shauri hilo. Wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio alisema upande wa jamhuri uko tayari kuendelea na usikilizwaji wa ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi kubwa yenye lengo la kuondoa utata wa saini iliyotiliwa mashaka kwenye maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Diana Bundala aliyedai saini hiyo siyo yake. Hata hivyo, wakili wa utetezi Linus Amri alisimama kwa niaba ya jopo la mawakili wa utetezi na kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo hadi pale mshtakiwa atakaporejea kwenye utimamu wa afya yake. Baada ya hoja za pande zote, hakimu mkazi Cresensia Mushi aliahirisha kesi hiyo hadi kesho Jumanne saa 3:30 asubuhi itakapoitwa kwa ajili ya kusikilizwa ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Shauri namba 12 ambayo ilipangwa kuendelea leo mbele ya Mheshimiwa Mushi tumeshindwa kuendelea kwa sababu mshtakiwa namba 38 aliugua ghafla na kuanguka ndani ya mahakama. Baadaye alikimbizwa hospitali. Sasa katika taratibu za uendeshaji wa mashauri ya jinai, hakuna shauri la jinai linaloendelea kama mshtakiwa hayupo, na kwa sababu dharura yake ni dharura iliyotokea ndani ya kimahakama, hatukuhitaji kuwa na mdhamini kwa kuwa alikuwa amefika yeye mwenyewe binafsi mshtakiwa. Kwa kutokana na hilo, Mheshimiwa Hakimu ameahirisha shauri hili mpaka kesho, tuangalie na hali ya mshtakiwa nayo inaendeleaje. Basi kesho kama utakuwa kuna nafasi ya kuendelea na afya yake itakuwa imetengamaa, tutaweza kuendelea.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.